Matangazo ya moja kwa moja kutokea Mbarali Ubaruku mkoani Mbeya. Ihefu Sports Club wakiwa wanawakabili Tanzania Prisons. Raphael Daud Loti ambaye alifunga goli katika mchezo dhidi ya Namungo. Huyo ni Joseph Kinyozi, mchezaji ambaye ana mabao matatu. Mlinda mlango Deogratias Munishi ni miongoni mwa safu ya waamuzi wa leo, Rafael Ikambi akiwa anasimama katikati, lakini Glory Tesha pia kutoka Dar es Salaam ni mwamuzi msaidizi nambari 2. Ni picha ya pamoja, picha ya kumbukumbu. Wamecheza michezo 25 na huu ni mchezo wao wa 26. Michezo 8 tayari wamekwisha shinda. Kocha Zuberi Katwila na benchi lake la ufundi. Mchezo Novemba 6 mwaka jana kwa bao la Marco Mhilo. Kabumbu ikiwa inaanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Weka cross moja ndani, anacheza mlinda mlango Deogratias Munishi. Mimi ni Alwatan Ramadhan Godo, tutakuwa nami kwa dakika zote 90 nikikutangazia kabumbu hii kutokea hapa katika uwanja wa Highland Estate Mbarali. Samuel Jackson Onditi ambao umecheza kwa mkono kwa mpira moja ndani huku unachezwa, lakini bado nafasi Loti! Nani alifahamu balaa la Raphael Daud Loti? Alifunga bao la kuongoza dhidi ya Namungo Football Club kule Ruangwa. Anafunga bao la kuongoza katika uwanja wa Highland Estate nyumbani dhidi ya Wajela Jela Tanzania Prisons. Raphael Daud Loti, nyota wa zamani wa Mbeya City na Young Africans, anawanyanyua walima mpunga dhidi ya wazee wa pira gwaride. Angalia mpira ambao ulichezwa, akaucheza Vedastus Mwihambi, ukamkuta kwenye mguu wake wa kulia ambao unatoa adhabu mara nyingi sana, akafyatuka risasi ambayo ilimshinda mlinda mlango Jeremia Ramadhan Kisubi, licha ya umwamba wake wote langoni. Amedaka mashuti mengi lakini sio hili. Namna gani namna vijana wa Ihefu. Omar Kindamba weka cross nyingine ndani huku, cheza Mahundi, Joseph Kinyozi katika control. Nurdin Isa Chona anaondosha katika hatari. Lakini Mwasapili weka cross nyingine ndani huko, anacheza mlinda mlango Kisubi. Chukua mlinda mpira Tanzania Prisons tena. Michael Ismail anataka mlinda mlango. Badilisha upande huku kwenda ku control Jordan John. Katika nafasi Jordan John anajaribu kuingia mbele ya kile Jordan John. Jordan anaweka mpira moja ndani huku anaukosa Kinyozi. Vedastus Mwihambi anaujaza ndani, anatoka mlinda mlango Deogratias Munishi Bonaventure. Samuel Jackson Onditi penyeza pasi ile tena kwa Omar Kindamba, mzee wa Majalo, weka cross ndani huko, imeikosa mtu. Kendo upande wa kushoto akimwacha Mahundi upande wa kulia. Amepoka umiliki wa mpira Joseph Kinyozi, Simchimba. Mpira ambao ulitengwa ukamkuta katika eneo zuri na pambana, weka mpira mmoja ndani huku, nice tackle. Kona. Fanya tackling moja ya maana sana Michael Masinda. Inawekwa kona moja ndani huku, inachezwa kwa kichwa na kwenda nje ule mpira. Free header ya Nurdin Isa Chona. Joseph Petro Mahundi kwa Kindamba tena. Iza pasi ile inakuja kucheza kwa miguu wake wa kulia Nurdin Isa Chona, na yuko chini tena. Dhoruba ya kwanza ilikuwa ni ya kwake dhidi ya Andrew Simchimba, lakini hii ni dhidi ya Raphael Daud. Andrew Simchimba kwenda kudhibitiwa visivyo. Imaya ya Tanzania Prisons, Sabianka anadhibiti kuanza, anaweka mpira mmoja ndani huko, anacheza kwa kichwa Baraka Mbangula. Imekuwa ni fikizio salama la mpira ule, kwenda kuuparaza kichwa alikuwa ni Jeremia. Pembeni tena kwa Omar Kindamba, jaribu kuingia kwa kasi akimwacha Lambert Sabianka. Kindamba weka cross ndani huko, anatoka mlinda mlango Jeremia Kisubi, anachukua umiliki wa mpira sasa Hassan Mwasapili. Andrew Simchimba anauacha kwa Hassan Mwasapili, weka cross ndani huko, anacheza tena, bado Raphael Daud Loti kosa kindari umekwisha kwenda nje.
Kwa mpira mmoja ndani huku anakuja kucheza lakini anautoa nje. Wanaanza Tanzania Prisons, Jumanne El Fadhil kuja kuwahi ule mpira Samson Mbangula, lakini anaokosea na uondosha. Mchezo mpira mmoja ndani huko unaporazwa kwa kichwa na Nurdin Chona kona. Michael Ismail ni mahodari kwenye kurudi nyuma na kusaidia majukumu ya kiulinzi. Kinyozi anadhibitiwa na Vedastus Mwihambi dhidi ya Benjamin Sugla. Jordan John anajaribu kuingia, Jordan John anacheza Nurdin Isa Chona ni kona. Abeid Herad kwa mpira mmoja ndani huku unazagazaga, lakini unacheza na kuondosha vijana wa Tanzania Prisons. Mbangula anajaribu kupiga shuti lakini anakwenda nje. Samson Baraka Mbangula na kwa pasi ndefu akitafutwa Joseph Kinyozi dhidi ya Nurdin Isa Chona. Mwasapili weka kichwa kile kwenda nje ule mpira. Kwa mpira mmoja ndani huku unachezwa, lakini inakuwa ni madhambi tayari. Ezekia Mwashilindi. Lambert penyeza pasi moja kwa Jeremia Juma, anacheza mlinda mlango. Ilipenyezwa pasi moja nzuri na ikamkuta Jeremia Juma Ali. Anawacha kwa Michael Ismail Mpesa. Anatiwa mipango Samuel Jackson. Ni definition sahihi kabisa ya kiungo wa ulinzi Samuel Jackson Onditi. Hassan Mwasapili mpira kumtafuta Joseph Kinyozi, anapambana Kinyozi, anafanikiwa kucheza kwa kichwa, lakini haya, kwa cross ndani huko anaucheza vizuri sana Geoffrey kwanza na kuutoa nje. Haya, kwa cross ndani huko anaucheza vizuri sana Geoffrey kwanza na kuutoa nje. Kwa cross ndani ile la kachezwa kwa kichwa. Na kwa cross nyingine ndani huku Samson Mbangula anaparaza kwa kichwa. El Fadhil cheza tena akiondosha Raphael Daud Loti. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikiwa zinakamilika katika uwanja wa Highland Estate, na kipenga cha Rafael Ikambi kikithibitisha hilo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, half time Highland Estate Mbarali mkoani Mbeya. Ihefu Sports Club 1, Tanzania Prisons 0. Mwamuzi Rafael Ikambi anapuliza kipenga kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili cha mchezo huu kati ya Ihefu na Tanzania Prisons. Ezekia Mwashilindi kucheza na kutoa nje. Mpira moja ndani huko anacheza lakini bado anazagazaga katika eneo la hatari. Kamata mlinda mlango Deogratias Munishi. Lambert El Fadhil, Jeremia Juma, Ezekia Mwashilindi, cross yake ya mguu wa kushoto kwenda kuishia nje baada ya kazi aliyoifanya Deogratias Bonaventure Munishi. Mwamuzi Rafael Ikambi kwenda kutoa onyo kwa Deogratias Munishi. Hassan Mwasapili anajaribu kuingia kwa kasi. Hassan Mwasapili penyeza pasi ile kwa Joseph Kinyozi. Kazi ya Nurdin Isa Chona inafanikiwa na kutoa mpira ule nje. Joseph Kinyozi ni mlinzi ambaye anatumia nguvu mno. Joseph mabadiliko akifanya Tanzania Prisons na akienda bench Samson Baraka Mbangula na nafasi yake ikichukuliwa na Stamil Mohamed Mbonde. Hassan Mwasapili anaondoka tena. Hassan Mwasapili weka cross ya nguvu ndani huku anacheza lakini unashindwa kuja kambani. Andrew Simchimba bado kwenda nje. Sabianka katika umiliki wa mpira tena. Lambert Charles Sabianka weka cross ndani huko. Amecheza mali mno na kutoa mpira ule Michael Masinda. Inawekwa cross nyingine ndani, anacheza mlinda mlango Deogratias Munishi na kuondosha kabisa Joseph Petro Mahundi. Pigwa mtu darisi nzuri sana na anacheza madhambi. Takiwa kutafuta ni kofia tu pale na mwaruma ule atundike begani, anakuwa shekhe mmoja mzuri. Vedastus Mwihambi. Marco Mhilu dhidi ya Hassan Mwasapili. Marco Mhilu anacheza akilala na kutoa nje. Si kwa Ihefu sasa ametangulia vizuri sana. Andrew Simchimba ametengewa. Andrew Simchimba kasi yake imekuwa hafifu na anacheza madhambi tena kwa Vedastus Mwihambi. Andrew Simchimba mara ya pili kasi inamhukumu na kumgharimu pia. Mara ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Michael Ismail Mpesa, safari hii ni dhidi ya Vedastus Mwihambi. Anashindwa kuitendea haki pasi ya Joseph Petro Mahundi Tanzania Prisons, lakini akigangwa pia Andrew Simchimba mshambuliaji wa Ihefu. Wote walionekana mashabiki wa wajukuu wa Mbogomaji Ihefu Sports Club wakisema ni muda tu, wakizitamani kweli kweli alama tatu kwa Tanzania Bara. Haya, nafasi ile Joseph Kinyozi, goal kick umekwenda nje kabisa ya uzio. Andrew Simchimba, Joseph Kinyozi, mwamuzi anasema Joseph Kinyozi alikwenda kupoteza balance, lakini amenyanyuliwa. Ni mabadiliko ambayo yanafanyika eneo la ushambuliaji likifanyiwa mabadiliko. Eneo kwa ndani huku, mwamuzi anasema hakuna foul, hakuna kuelekezwa katika lango la Ihefu, yakichezeka madhambi. Omar Kindamba akimchezea ndivyo sivyo mshambuliaji wa Tanzania Prisons. Jeremia Juma nje. Sapili, Hassan Mwasapili jezaka cross ndani huko, anacheza kutoa nje Vedastus Mwihambi. Alama tatu za mchezo huu muhimu, ukakona moja ndani huko, bado Joseph Petro Mahundi jaza cross ndani huku, nafasi ile na namna gani? Ezekia Mwashilindi anauacha Deogratias Munishi, anakuwa ni goal kick. Alama 27 wanafikisha Ihefu Sports Club baada ya kuzikusanya alama tatu katika uwanja wa nyumbani. Wamechukua alama 6 katika michezo miwili mfululizo katika uwanja wa nyumbani hapa Highland Estate dhidi ya Mbeya City na dhidi ya Tanzania Prisons, na kufanya wafikishe alama 27 katika msimamo wa VPL. Highland Estate, Ihefu Sports Club 1, Tanzania Prisons 0. Bye bye.